Hello my good people and welcome back ndani ya Prezzo Logistic Mouldings channel, ambayo ni channel inafanya vizuri mambo ya molding.
Mold.
Ukitaka kujua more about molding, na tuko na yeye mwenyewe, tunataka tupige story 1 2 3. Mkijaribu kuona tuko nyuma ya kanisa, na hii kanisa we want to know more about it, ambayo hiyo story tunapewa na Prezzo mwenyewe. Prezzo, vipi?
Poa sana, niko shwari kabisa, namshukuru Mungu, niko mzima,
Uko shwari? Unajifeelaje?
niko poa.
Hapa nyuma yetu naona kuna kanisa na kanisa imepigwa molding. Kanisa inavutia, hata tukiwa kule nje kanisa inavutia. Hii ni kazi ya mikono yako.
Hii ni kazi ya mikono yangu na nimekuja kurudishia Mungu shukrani kwa ile talent amenipa. Nimeamua tena nikuje nimuonyeshe, ndio tumeanza mambo, nimekuja kumfanyia kazi yake.
Kwa nini tuongelelee mbali? Tujongee hapa karibu tuone.
Tukaribie.
So Alex, I want to know uli charge kanisa pesa ngapi kufanya hizi molding?
Mi by the way, venye nilikuja kwa hii kanisa, kanisa wamefanya kununua material, mimi nimewafanyia kazi bure.
Bure.
Ya.
For real.
Hii ni bure, mi sijalipwa na mtu. Mungu ndio atanilipa.
Mbona ukaamua hii ni one of ile tithe unasema?
Unajua kitu ya kwanza mi venye mi nimeokoka na venye nimefika kwa hii kanisa, huyu pastor tunajuana kutoka kitambo.
Oh.
Hapa ni AIC Oloika Kitengela. Na venye nilifika hapa akaniitia kazi, alikuwa ameniitia kazi ya madirisha kufanya zile window seal. Venye nilifika hapa akaniambia, Alex, sisi hatuna pesa vizuri, si unaona tunafanya kazi ya Mungu.
Kweli.
Nikamwambia ile iko wanunue tu material, nitawafanyia kazi. Na hii kazi nimespend 75,000 enye nililipa vijana wangu tukifanya kazi, na mi sikupewa hata 10 bob na kanisa.
So hii mold, hii mshapaka rangi
Hii ni undercoat bado.
bado?
Hii ni undercoat.
So bado itavutia zaidi.
Hii tutakuja tuifanye skimming vizuri na sasa tuweke rangi, itakuwa ina shine kabisa. Utakuwa hii hata utafikiria kama ni simiti.
Hebu tutembee hivi kidogo tuone. So hii ndo ulikuwa umeitiwa peke yake,
Hii ndio nilikuwa nimeitiwa peke yake.
lakini ukamwambia ni vizuri mpige.
Kawaongezea mambo mazuri pale. Yeah.
Okay.
Yeah.
Umefanya kanisa nzuri zaidi na zaidi na zaidi, and thank you for that job you are doing, Alex.
Iko sawa kabisa.
So tuko allowed kuingia hapa ndani tuone.
Tunaweza ingia ndani tuongee kidogo. Because hii ni kazi ya Mungu na ni kanisa.
So Alex, ile wakati tunasikianga ukisema Mungu mbele, kutoa tithe, hii ni maana ama hii ni moja ya pole pole, ni moja ya tithe ambazo umetoa. Tunaingia ndani.
Hii ni kazi ya, unajua hii ni kazi ya Mungu na kila mtu atalipwa kulingana na kazi yake yenye alifanya. Yeah.
Wow. Very nice. Iko hapa juu ni nini?
Ni gypsum.
Mpaka kanisa imewekwa gypsum.
Wameweka gypsum, wanataka kanisa itokelezee vizuri sana sana.
Na hii kanisa umesema iko hapa Kitengela, Acacia.
Hapa Acacia. Ukiingia na hiyo barabara ya Acacia utakuja upate AIC Oloika. Yeah.
Na one of the church imekaa vizuri zaidi.
Imekaa vizuri na hawajamaliza bado.
Pastor, mlijuana kitambo
Pastor tulijuana kitambo hapo AIC Kitengela nikiwa mtu wa youth, ndio alikuwa anatufundisha.
na ukaamua urudishe mkono.
Nimekuja akaniita vizuri na kuambia tenda wema. Tenda wema. Yeah.
Hizi kutenda wema ndo zimefanya mpaka Mungu akusaidie mpaka mahali umefika.
Mahali nimefika by the way, na kule kwote naendanga si kupenda kwangu, nikupenda kwa Mwenyezi Mungu.
Hebu tutembee kidogo hapa nje tuone venye shughuli iko. Wow. You are doing an amazing job. So after hii bado rangi ni nyinyi mmepiga?
Rangi ni tumeweka undercoat, ndio tukuje sasa tufanye mambo.
Bado kuna kazi imebaki?
Kuna tutouches kidogo kwa kanisa. Niliwaambia nataka sasa wakifanya plastering hapa kwa skirting, tukuje tuwamalizie vizuri sasa ikae ni kanisa ivutie.
Okay, Alex, pia kuna mtu anaweza ona tukifanya hii video aone ni kama unajigamba ama una nini, lakini as you are telling me, umeniambia hii kazi umeifanya tu kwa ajili ya Mungu na unapenda sana kufanya kazi ya Mungu.
Unajua kitu ya kwanza, hii ni kazi ya Mungu. Mi siwezi kuja hapa nijigambe. Unajua hapa tuko kwa kanisa na hii ni kazi ya Mungu.
Okay. Sure.
Mungu ukikuja kujigamba mbele yake anaweza kufanyia mambo hata ishtue kila mtu.
Ukweli.
Mi nimekuja kuonyesha watu, na unajua hii ni njia moja kwanza ya kufunza vijana watie bidii. Ya, na kuonyeshana yale mambo yana Unajua sometimes si watu wote wanaendaga kanisa.
Ukweli.
Na kuna watu wako pale, mtu unapata ako na vitu mingi, ako na magari, lakini yeye atoangi tithe, afanyi vitu zingi, nini, afanyi kazi ya Mungu. Mungu ndio amemfikisha hapo. Chenye naweza sema, kuna mahali Mungu anakuweka, si kupenda kwa mtu, ni Mungu, ni Mwenyezi Mungu. Na fedha na dhahabu ni mali ya Mungu. So inafaa ufanyie Mungu kazi. Hata Biblia inasema tufanye kazi ya Mungu. Na tukifika mbinguni kila mtu atalipwa kulingana na kazi yenye alifanya. Kazi ndio hii.
And you feel wewe umefanya kazi ya Mungu.
I mean nimefanya zaidi.
Alex, kuna wakati itafika ama kuna wakati inafikanga una feel juu wewe unapenda kusaidia watu sana. Kuna wakati huwa inafika mpaka una feel hao wamenisumbua sana, wacha sasa nitunze pesa yangu.
Hapana, mi sijai na sichoki. Na mi sichoki.
Utasaidia mpaka to the last.
Nitasaidia. Unajua kuna vitu watu hawajuangi, na mimi hata nikisema, wache niongee mbele za watu. Mimi kudungwa sindano hivi ama kulala kwa hosi, mimi sijawahi. Hiyo ni kitu moja Mungu ameniwekea veva.
You are always
Unapatanga kuna watu wamelala mahospitali wanasumbuliwa na magonjwa, lakini hizo ni zile Mungu anakuprotect. Cause anaona huyu mtu anafanya kazi yake. Ni vitu mingi tunatembea na hizi magari, unaenda unaenda unarudi tu ukiwa mzima. Hizo ni veva. Cause Mungu anaangalianga kitu ya kwanza. Huyu mtu ananyenyekea mbele zake na anapenda kusaidia. So Mungu anakupea protection. Na protection ni vitu kama hizi, kufanya kazi ya Mungu. Na mi hupenda sana kufanyia Mungu kazi, na mi napenda sana kuongelelea tithe. Tithe inaweza kufanya ukuwe milionea. Tithe itakufanya uende ukae na wakubwa. Hakuna, unajua for now kazi ya Mungu kama hii, kuna mahali unaweza ingia, hata si masomo itafanya uingie hapo. Unaweza kuwa umesoma lakini masomo itafanya uingie hapo, lakini kazi kama hii inanifanya niingie.
Alex, kuna mtu ako pale anatazama hii video, ako like, hiyo pesa unasaidia watu, so invest kwa vitu vingine. Do you agree na hao watu wanasemanga hivyo?
Kitu ya kwanza wacha nikuambie. Unajua hizi vitu zote tunafanya huku duniani, hizi ni vitu za dunia. Kuna vitu watu hawajuangi, hizi ni vitu za dunia. Mimi naweza kuwa nasaidia mtu aseme mi hiyo 70,000 si angeenda nunue ng'ombe. Hakuna shida. Siku itafika. Hii Mungu atakufanyia hata si double, itakuja mingi uchoke. Na kuna venye Mungu anakupelekanga pole pole. Kuna kitabu nilikuwa nasoma kitambo nikiwa class 7, ilikuwa inasema one more step. So unaona mtu amekanyanga pale class 8 na Mungu mwingine iko chini. So hiyo ni one more step. So Mungu anakupelekanga pole pole.
Hebu tusonge hivi tusimame pale kwa face watu waone. By the way, nimekumbuka hata mimi hiyo kitabu hakuna, ilikuwa ya English.
Yeah.
Ilikuwa ya Kizungu. I remember.
Yeah, ilikuwa hivyo.
So unasema wewe unakubali Mungu akupeleke step by step.
Mambo ya Mungu ni pole pole, hata si haraka. Unajua by the way, vitu zingine Mungu anakufanyia ni neema, yani amekupatia, ai, hata sijui mimi nielezee watu aje. Ni pole pole, pole pole. Unaenda tu pole pole. Na unajua watu wanapenda sana kuongea. Na nakwambia unaona mambo ya Mungu yanaonekananga mchana hata si usiku.
Sasa tukisimama hapa watu ndo waone face. So Alex, by the way, kuna watu wengi wao udhani wewe umeanza kufanya hizi vitu juu tumeanza kufanya hizi ma interview I think one year ago.
Yeah.
Before I knew you, hizi vitu ulikuwa unafanya na bado ulikuwa una work. Hebu fafanulia watu juu watu wanadhani wewe umechipuka tu one year ago, umeanza kufanya vitu, umenunua magari, umejenga, but ilianza mapema.
Kitu ya kwanza mimi nimestruggle sana, na tuseme mimi ni hata kuzaliwa kwangu. Mimi venye nilizaliwa hivi, nilizaliwa bado na shida.
Shida ipi?
Cause mimi si nilizaliwa kwa boma moja ilikuwa na shida hapo kwa village. So mimi nilizaliwa hivi, nikajipata nimezaliwa tu kwa shida.
Shida.
Nikasoma na shida, nikaingia form 1. Form 1 mpaka form 4, kwanza ile mara mingi nimefukuzwa shule ni mingi kuliko ile nilikuwa nasoma. So unaona hiyo ni shida. Nikaingia town, nikaenda Mombasa, ni shida. Zikanikumba tu bado ile shida. Lakini venye nilijua Mungu na kazi ya Mungu, kazi yangu ilianza kutambulikana kila mahali na kazi yangu ikaendelea na kuinuka.
Yeah.
Hii ni divine connection. Ni mambo Mungu amefanya makubwa, na ndio naona cause mimi kitu ya kwanza inanisaidia na kumbuka nyuma.
Narudisha akili yangu nyuma, naona mahali Mungu amenitoa na mahali nimefika saa hii. So ningekaa, unaona hiyo shida tulikuwa nayo nyumbani, kaa singepeleka kazi ya Mungu mbele, nianze kusaidia watu, bado tungekuwa na hiyo shida.
Alex, saizi umeniambia kanisa bado wana try kumalizia. Are you going kuwashika mkono vitu kama dirisha, kununua vyombo vya kanisa, utawashika mkono? Na pia kuna watu wako hapa wanaweza ona hii maneno waamue they can support the church. Hebu tufafanulie hapo.
Oh, kitu ya kwanza hii AIC ya Oloika wako na mambo mingi. Sahii mi nasema nikiangalia wanahitaji hata pesa mingi sana, na ukiangalia hata nikiingia pale kwa WhatsApp nimepata pastor amenitumia zile vitu anataka kununua vioo nini. So hii ni kanisa tu inaendelea. Kama clients wale wangu wako diaspora, wale wamenifollow, hata mtu mwingine ako pale nje. Wewe ukiona 500 yako, 200 yako, wewe ukiniekea tu hapo kwa M-Pesa, hata thao moja nitakuja nipatie huyu pastor. Ukiangalia hii ni kanisa haijaiwekwa harambee na wamejikaza kutengenezea Mungu kazi nyumba yake. Ukiangalia hii nyumba venye iko na ukiangalia hiyo kanisa venye wanatengeneza, ni watu wanataka kufanya kazi ya Mungu na nyumba yake ikuwe safi. So tuma chako kidogo tupatie, na mimi nitatoa mingi hata kuliko hiyo, cause hata nitamsupport, nitaangalia chenye nitakuwa nayo nifanye kazi ya Mungu.
Oh, that's good.
Yeah.
Alex, tukimalizia, kuna mtu ameona umejenga hii kanisa, umefanya hizo mamolding, not only kanisa, but anajiuliza naweza taka ukuje kwangu unitengenezee, ama pia kuna mtu fulani tajiri anataka kusupport kanisa ya kwao nyumbani na anataka ifanyiwe vitu kama hizi, anaweza kupata aje?
Mi anaweza niingia tu, niko kila mahali kwa mtandao. Anaweza ingia tu, namba yangu ya simu ni 0726 675 694. Pale website najiita Prezzo Logistic Mouldings. Niko na YouTube channel enye tutaenda kuweka kwanza hii video, najiita Prezzo Logistic Mouldings. Ingia hapo usubscribe. Bado pale Facebook ni Prezzo Logistic Mouldings. Niko pale TikTok najiita Prezzo Logistic Mouldings. Kila mahali kwa mitandao najiita Prezzo Logistic Mouldings. Na mimi nasemanga hakuna mkate mgumu mbele ya chai, Mungu mbele.
Ah, that's good Alex, na tumeshukuru kuja kuona church yenye umewasaidia na umeniambia utawashika mkono up to the last point yenye utapata wamemaliza kila kitu. So congratulations na endelea kufanya kazi ya Mungu.
Ni ukweli. Thank you. Kabisa.
So guys, tuko ndani ya Alex Moulding YouTube channel na mnaona venye kazi iko. Kama uko pale na unaweza msupport ama unaweza support kanisa, unaweza reach out na Alex umcall na hiyo namba amekupea hapo na mambo itakuwa sawa. So before leaving this channel, make sure umesubscribe na kila kitu itakuwa sawa. Till next time, bye bye.